Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kwa moyo mkunjufu kabisa tuanze kusema shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umetuamini na umetukubalia kwamba Nyundo TV ndio sehemu sahihi. Na mimi nikukumbushe tu ya kwamba kwa habari zote, taarifa zote na info zote ambazo zinakuwa zinatokea kila siku ulimwenguni, usiache kukaa karibu na Nyundo TV. Kaa karibu kwa Nyundo TV kwa kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Yaani wakati video yako inapokuwa na play hapo chini kidogo mkono kulia kuna maandishi mekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, fanya kugusa hayo maandishi. Alafu kuna alama kengele itatokea, yani pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele, fanya kugusa alama kengele. Na ukishafanya hivyo ndio tutakuwa miongoni mwa watu ambao wa mwanzoni kabisa kuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, inawezekana umesha kusikia neno massage lakini usielewe nini maana yake. So nikukumbushe au nikwambie tu ya kwamba pindi unaposikia neno massage maana yake ni kile kitendo cha kuchua mwili, nyama nyama za kwenye mwili au misuli ya kwenye mwili, ili mradi kuweza kupata nafuu fulani. Na mara nyingi kitendo hiki cha massage kinafanywa na watu ambao mara nyingi pale wanapohisi kwamba miili yao ipo sawa, na watu wengi ni wale ambao wanakuwa wanakosa ule muda wa kutembea tembea, ni watu ambao wanakuwa wanafanya kazi nyingi sana kwa muda mrefu au wanakuwa wamekaa kwa muda mrefu. Mara nyingi wanakuwa miili yao inakuwa kama inakuwa inakufa ganzi hivi au kama vile haipo sawa. Na kitendo cha massage mara nyingi kinakuwa kinafanywa na sehemu tofauti za mwili. Wapo watu ambao wanafanya massage za kichwa, wapo watu ambao wanafanya massage za kwenye unyayo, na wapo watu ambao wanafanya massage za kwenye mwili kama mwili. So unapokuwa unazungumzia massage za mwili hapa nakuwa namaanisha kuanzia kwenye miguu, mapaja, kiuno, mabega na sehemu zingine za mwili. Na kwenye kichwa na kwenye nyayo za miguu zinakuwa tofauti kidogo. Na kitendo hiki cha massage kinakuwa kinafanywa na vifaa tofauti. Vipo vifaa maalum ambapo vinakuwa vinatumika kwa ajili ya kufanya misuli ya kichwa iweze kukaa vizuri. Pia hivyo hivyo vipo vifaa maalum ambapo vinatumika kwenye unyayo tuseme. Ya pia kuna vifaa maalum ambapo vinatumika kwenye unyayo kwa ajili ya kuweka sawa unyayo kama unyayo. Na kipengele cha mwili kama mwili nako kuna vifaa maalum ambapo vinakuwa vinatumika design, kama kuna vifaa fulani vinakuwa kama vile vinatumika kubonyeza bonyeza maeneo ya mabega hivi. Basi na hivyo yapo mafuta maalum ambayo mara nyingi yanakuwa yanatumika kwa kitendo cha kulainisha misuli au nyamanyama hizo za mwili. Na kitendo hiki cha massage huwa kinafanywa na watu tofauti. Ya wapo watu ambao kwenye ofisi zao mara nyingi wanakuwa wanaweka watu wa jinsia moja kutokana na wale wateja wao, na maanisha kama kuna mteja mwanaume, wapo wanaume pia ambao wanafanya massage. Pia kama kuna mteja mwanamke, wapo wanawake ambao pia wanafanya massage. Lakini imekuwa tofauti kidogo kwa watu wengine ambao wapo wenyewe wanazingatia gender balance au wanazingatia kwamba jinsi gani wateja wanakuwa wanapendelea. Na kama unavyofahamu kwamba mara nyingi mwanamke anapenda kuhudumiwa na mwanaume na mwanaume anapenda kuhudumiwa na mwanamke. Kwa maana hiyo basi zipo ofisi zingine ambazo mteja mwanamke akienda anahudumiwa na mteja anahudumiwa na mwanaume, na mteja mwanaume akienda anahudumiwa na mwanamke. Hii imekuwa tofauti kidogo na watu wengi wanakuwa wanaipendelea hii kwa sababu kama unafahamu kwamba mwanaume huwa hapendi kuonekana na mwanaume mwenzake sehemu zake za siri au sehemu zake za mwili, na mwanamke mara nyingi anakuwa hapendi kuonekana na mwanamke mwenzake sehemu zake za mwili. So kwa kitendo cha kuweka jinsia tofauti ya mteja na mhudumu inaweza kuwa ni kivutio kikubwa sana kwa wateja, na wateja wengi sana mara nyingi wanapendelea huduma design hii. Na bei hii ya masaji imekuwa bei tofauti kulingana na vile mtu anavyokuwa ameweka. Kama unafahamu kwamba kila mtu ana haki ya kupanga vile bei anavyotaka yeye, ili mradi tu asivunje sheria za nchi. Na kitendo hiki cha massage kimekuwa na faida nyingi sana kwa watu tofauti, na kama unafahamu kwamba lolote lenye faida likosi kuwa na madhara. Ya faida mojawapo ya kuwa na massage ni ile hali ya kuweka mwili kwenye hali ya usawa. Ya mara zote mtu anapokuwa anaenda kufanya massage, maana yake anakuwa mwili wake unakuwa ana hali fulani vya uchovu uchovu, design kama vile hayupo sawa. Na miongoni mwa madhara ambayo yanafanywa na massage ni yale madhara ya mabadiliko ya kimwili. Ya kama unafahamu kwamba kitendo cha massage ni kile kitendo cha mtu kuchezewa chezewa mwili, na mara nyingi au mara zote mtu anapokuwa anapitia mabadiliko haya anakuwa na hisia tofauti. Ya hapa sasa ndo tatizo linapokuwa linaanzia.
Ya, sehemu tofauti zimekuwa na mambo tofauti na mambo mabaya na mambo machafu yanakuwa yanaendelea kwenye ofisi tofauti kulingana na vile tu mikakati yao walivyoiweka au vile tu jinsi mtu alivyokuwa na tamaa ya pesa. Zipo ofisi zingine ambazo endapo kuwa mteja anapokuwa na hisia tofauti za massage, anahitaji huduma nyingine. Hapa naweza nikasema kwamba huduma ya mapenzi, anapatiwa kitu kama hiko. So watu wengi sana wameweza kulaani kitendo cha massage kwamba ni kile kitendo kibaya ambacho kinakuwa kinafanya watu waende kinyume na maadili. Ya mara nyingi mtu anapokuwa anamwambia mwenzake kwamba naenda kwenye kufanya massage, watu wengi wanakuwa wanaamini kwamba anaenda sehemu mbaya, kwa sababu wanaamini kule ni sehemu ambapo vinafanyika vitendo vichafu na vitendo viovu. Kama unafahamu kwamba lazima mtu anavue nguo zote na abakiwe tu na taulo, na baada ya hapo kinachoendelea ni kuchezewa chezewa mwili, na katika kuchezewa mwili lolote linaweza likatokea. So kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa watu tofauti kwamba walikuwa wanazungumzia kitendo cha massage ni kitendo kibaya ambacho kinakuwa kinawafanya watu waende kinyume na maadili. So wewe unaweza ukasemaje, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, unaweza ukasema lolote kuhusiana na taarifa hii? Wewe unavyoona wewe kwamba kitendo cha massage, watu kufanya massage ni kitendo kinafaa au hakifai? Je, mambo tofauti ambayo yanaendelea kwenye massage kwamba unahisi ni sahihi au sio sahihi? Unaweza ukaangusha comment yako kwa chini hivi, alafu tutapita nayo. Nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujasubscribe, fanya kubonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa na subscribe, alafu gusa alama kengele. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.